Mengi ya kimichezo. Niko na mwenyekiti wa tawi la Mpira Pesa Magomeni Mikumi, Shabani Mpira Pesa anatambulika hivyo, na hapa tunajuzana kile ambacho kinaendelea hivi sasa. Simba Day ni kesho na sold out tayari imeshatangazwa kwamba hakuna kwa kukanyaga. Kaka Shabani, salamu alaykum.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Kwema.
Alhamdulillah, Mungu anasaidia.
Bana, kwanza asili yenu kubwa nyinyi ni nini? Kila ikitokea masuala ya kwenye kujaza uwanja wa Mkapa, iwe tamasha la Simba Day, iwe mechi za kimataifa, mnakuwa wa kwanza kukamilisha, na ni moja ya timu ambayo imejisimika ukubwa kwa namna hiyo.
Tiketi zimeisha. Kwanza tiketi zilinunuliwa mechi ya RS Berkane na Simba ya fainali ya pili ambayo ingebidi ichezwe hapa, lakini baadaye ikachezwa Zanzibar. Kwa hiyo akasema tiketi ambazo zilizonunuliwa kwenye fainali zitatumika kwenye Simba Day. Watu waliona mbali, lakini leo imekuwa karibu. Lakini achilia hilo, Simba tamaduni wetu kuingia uwanjani kupenda timu yetu. Simba utamaduni wetu kununua jezi zetu. Ndio maana unaona hata jezi zilivyotoka zimenunuliwa kwa kasi ya spidi kubwa sana kuliko jezi yoyote. Lakini hata tiketi, kuna mtu mmoja nimemsikia anasema kwa sababu zilinunuliwa Berkane ndio maana zimeisha mapema. Ila tuwakumbusha kuna mechi moja ya kimataifa tulimaliza tiketi ikiwa bado siku 6 mechi. Kwa hiyo yani hivi vitu kwetu ni kawaida, na kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa kwa kutumia gharama Simba hiyo sio mara ya kwanza, ya pili, wala ya nne, wala ya 10. Yaani ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo wana Simba wanapenda timu yao, wana Simba wanapenda bidhaa zao, wana Simba wanapenda sana kuchangia timu yao. Leo nimesikia jamaa Jangwani wamechinja ng'ombe si mbuzi, wamewapa watu supu ya bure. Leo klabu zinajiendesha kwa gharama kubwa. Kila siku unawapa watu kitu cha bure. Wale watu unawapa kitu cha bure kweli wanaenda kachangia timu yako. Kwa sababu mpira ni starehe, hata huko Ulaya tunaona
Lakini pale Kaka Shabani wanarejesha kwa jamii, kwa maana ya kwamba wanachangia damu, mtu nakunywa supu, wanaenjoy.
wapo watu ambao wanahitaji hizo huduma. Simba tumechangia damu wiki hii. Simba tumetoa misaada kwa watoto ambao hawajiwezi. Yaani watoto yatima na wengine wamepotelewa na wazazi wao wanahitaji mahitaji. Au watu wapo. Sawa. Swala la kumpa mtu supu, mwingine anakunywa supu na damu hachangi. Na wala mfanyi chochote. Lakini kwa nini wa msaada usipeleke? Kuna watu wana mahitaji. Tunaona watu kwenye masimu wanalalamika, mtu anatakiwa operation zaidi ya milioni 20, anachangisha shilingi 1000 moja katika mtandao. Saidieni hao watu. Lakini mnagawa masupu kwa makafara, mnagawa supu kwa makafara ili mradi muwainamishe watu vichwa chini, wa mtakachosema wanyonge.
Supu ya Yanga ni kafara.
Wanafanya kwa sababu ili watu wainamishe watu vichwa chini. Si unaona watu wameambiwa yo thamani yao bilioni 100, wanachekacheka tu. Thamani ya bilioni 100 nini? Umeuza mpaka binadamu. Kwa hiyo mpaka wamepiga mahesabu mpaka watu wao. Kwa hiyo mtoto wa mtu naye umemtia katika thamani ya Yanga.
Lakini uliona pale hata Hans alifafanua namna ambavyo bilioni 100 inapatikana, akaweka kabisa kwamba jengo tu lenyewe la Young Africans linafika bilioni kama 56 hivi.
Yeye anayejua hiyo bilioni 100 huyo Hans. Maana mtu mzungumzie mtu ambaye anayejua thamani ya hiyo ya bilioni 100.
Kafanya uchunguzi.
Amefanya uchunguzi, anayejua bilioni 2 ya kwake kesho hajawahi kufika. Hajawahi kushika mkononi. Alafu unatathmini bilioni 100. Bilioni 2 ya kwake mkononi hajawahi kushika kwa mshahara kwenye media. Hajawahi kushika hiyo bilioni 2. Saa nyingine familia yenyewe hajawahi kushika hiyo bilioni 2. Alafu anayepiga mahesabu tathmini bilioni 100. Waacha hayo mambo yao basi. Vitu vingine usiongope. Mimi nikwambie kitu. Kila ni kiwanja kimoja pale cha Yanga, kimoja. Kwa ukubwa ule, sio viwanja viwili wala vitatu.
Sasa kuna ule uwanja wa mazoezi pale ambao
Kiwanja ni kimoja, au tufanye viwanja vile ni viwili kwa siku, au tufanye vinne. Sawa?
ndio
Kariakoo town. Kariakoo town kabisa.
Msimbazi huko.
Tena katika mitaa ambayo iko kibiashara, ambacho mitaa ambayo inavutia kabisa. Umenunua nyumba hela nyingi bilioni 5. Tena town, sio huko kwenye mifereji ya maji. Sababu unaenda kusema uko Dar es Salaam hapo unakaa Kisemvule. Umeelewa vizuri? Yote ni Dar es Salaam. Lakini thamani ya Kisemvule na thamani ya Magomeni sawa. Thamani ya Kisemvule na thamani ya Sinza sawa. Kwa hiyo wale wako Kisemvule. Simba wako Dar es Salaam, Magomeni, Sinza. Thamani ya Sinza na ya Kisemvule tofauti. Leo huwezi kuniambia eti thamani ya Jangwani na thamani ya klabu ya Simba pale jengo ikawa thamani yake ni sawa. Leo watu Kariakoo mjini katika mitaa yenye biashara nyumba zinauzwa mpaka bilioni 3.
Kwa hizi data yeye Hans kazitoa wapi sasa?
Ama ndo yale mnaosemaga kwamba anatumika?
Hajui thamani ya pesa, anasema kwa sababu bosi kamwambia aseme. Hii kauli ujue amezungumza uongozi wa Engineer Hersi ambao wale na ndio vibaraka wao. Kwa hiyo ili umkinge bosi lazima useme alichosema bosi. Na lazima ukubaliane alichosema bosi. Bosi akikosea, wewe unasema bosi hapo sawa. Sisi ndio bosi wako, lakini na wewe jiongeze. Leo unaposema bilioni 100, thamani za klabu ya Simba na Yanga na klabu zingine hata Pan Africa ni vitu walivyokuwa navyo, na ndo thamani. Sawa. Katika vitu walivyokuwa navyo tuna majengo ambayo majengo yale hatujanunua kwa mujibu wao, wamenunuliwa na Mheshimiwa Karume. Sawa. Tufanye katika lile eneo lao, katika eneo lao tufanye, kuna viwanja ukikatakata viwanja vitano wameuza bilioni 3 3, bei gani?
15
15 hiyo. Basi lile gonga nyoka, maana mabasi yanatembea Simba na Yanga yote gonga nyoka, mabasi ya usiku. Madereva nikisema gonga nyoka ina maana wanajua. Magonga nyoka yale milioni 150 jipya. Lile leo mkononi mtu unaweza kumuuzia bei gani? Milioni kama sio milioni 80 90. Haya, wanasema wana jengo lingine mtaa wa mafia sio wa wapi. Tufanye na hilo nao bilioni 5.
bado zinaenda kwenye 20 hapo.
Sawa. Kiwanja wamepewa bure na Makonda Kigamboni eka 7. Tufanye na thamani ya kule nao vile vile labda bilioni 2. Ukichanganya hata 25 haijafika. Kitu gani kingine kilichokuwa na thamani niambie katika Yanga ambacho kifanye ifike bilioni 100?
Namna ambavyo umesajili kukihudumia Young Africans, matumizi ya kila siku, safari.
Kikosi cha nini? Thamani sio kikosi. Wasione watu wandazimu. Thamani ya rasilimali uliokuwa nayo. Leo nyumba yako umejenga hii, kilichokuwa ndani kina uwezo wa kutoka na kurudi, ila thamani ya nyumba na kitu cha ndani ni vitu viwili tofauti. Leo friji huwezi kuitia kwenye thamani. Mimi nina nyumba, utapiga hesabu mpaka kitanda chako cha mbao au cha chuma. Mbona wana akili za supu?
Wakasema pia hata ile logo yao ni thamani pia, inaongeza thamani brand yao waliokuwa nayo.
Logo ina thamani ya nini?
Si kwamba ndio
Waitangaza ile logo, wanauza bilioni 80 au bilioni 50 kama mtu atanunua.
kwamba waiuze Yanga sasa.
Waiuze ile logo bilioni 50, waweke ofa. Tunaiuza hii logo, tunamuuzia mtu bilioni 50 kwa miaka 5. Tuone kama kuna mtu atanunua ile logo. Umeelewa? Wala wazungumzii uhalisia, wanazungumza uongo. Sasa sisi Simba anazungumza uhalisia. Simba hatujui thamani yetu. Lakini ukipiga hesabu ya haraka haraka, tufanye yale majengo mawili pale klabu ya Simba. Umeuza, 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 umeuza. Tufanye bilioni 10 10. Sababu zile ziko Dar es Salaam 20. Bunju tunaweka 23.
Na kule nako si nje nje ya daa kule.
Na ndo haya ninavyokuambia sasa. Ndo napiga hesabu. Sababu hata wao wako wilaya ya Pwani, wako mkoa wa Pwani Kisarawe, Kigamboni. Simba wako mkoa wa Pwani Bagamoyo. Thamani haziwezi kufanana sawa sawa na Dar es Salaam. Wenzetu wamezidi kuwa wako shamba sana, kwa sababu hata hapa hapo Kariakoo kwenyewe wako Mkuranga, ambako vitu mtu wa Jangwani na mtu anaokaa kule Msimbazi ni tofauti bro. Tofauti. Sasa leo wanaambia watu bilioni 100, bilioni 100 ya wapi? Unampigia hesabu mpaka mtoto alozaliwa na baba yake. Yaani baba yake na mama yake wamekaa wamemzaa mtoto na wewe unampigia kwenye thamani. Waache uboya wa supu ya bure basi. Wawaongope watu wengine. Watanzania wanauelewa. Watanzania wanauelewa sana. Kwani ukitaja thamani kubwa inakuwa maana yake nini? Mimi sijaelewa. Maana naona wanajipa ukubwa wa uboya, kwa sababu ukubwa wanaojipa hauna mpango wote. Ukubwa unavyoonekana leo National Ahli, Mamelodi Sundowns, National wana ukubwa, wanabeba klabu bingwa mara nyingi. Hela wanaochukua katika klabu bingwa ni kubwa. Sawa. Leo National ukienda kuangalia wanapoishi wachezaji wao, wanapofanya maandalizi ya timu yao inapoishi, maofisi yao tofauti na sisi.
Saa nyingine hiyo thamani ya bilioni 100 haifiki. National Al wakikuonesha kwenye sehemu zao hatari. Haya, nenda pale Jangwani na Twiga.
Ushai kuingia msimu Jangwani mule kaka Shabani?
Mzuri msikiti pale nje pabovu. Na ile eneo imeonekana kidogo sehemu mzuri inavutia kwa sababu ya ule msikiti uliojengwa. Mwenyezi Mungu ampe baraka alojenga ule msikiti mzuri, ile sehemu ionekane angalau ya Dar es Salaam. Zamani ule msikiti hamna, ilikuwa kama vile pale uko kijijini Mkulanga huko Kimanzichana. Palikuwa paovyo, kuna majumba magofu mengi maeneo yale, nani ajui? Ukishuka huku kuna mahea yale ya kukaa wale wadudu weusi wale machula wale na makolokolo gani. Sehemu ilikuwa kama kijijini pale.
Na pale nataka kutengeneza uwanja sasa.
Nani?
Si Yanga
Habari za uwanja sasa hivi tuna miaka 50 watu wasema uwanja.
na bado haujengi.
Uwanja ni jina. Lakini kuna uwanja wenyewe hapo hapo kuna jina. Hata mimi nasema nitatengeneza uwanja tayari.
Kaka Shabani, wenzako leo pale pia wanakunywa supu pale kama kawaida yao ambao wanafanyaga, huku wanachangia damu, huku wanakunywa supu, na zote hizo ni rasharasha kuelekea ile kilele cha siku ya mwananchi. Nyie mnacheza kesho, wao kama utaratibu wao ulivyo wanapofanyaga. Ulisema wakinywa supu ni makafara. Usikute na kufanya hivyo ndio sababu kubwa yenyewe kwa mkikutana nao wanawafunga pia.
Mimi supu nimekunywa sasa hivi hapo kwa mama, kwa mama wa Kitanga.
Sasa si hujanywa ile ya Jangwani?
Sikiliza nikwambie, najiweza. Najiweza. Mimi najiweza. Hela sina lakini 2000 ya supu ninayo. Siku sina naenda kununua mapupu mawili ya buku na kata na chapati mbili na gonga. So supu. Supu za bure zina madhara. Ndio maana akili zao zinakuwa migando. Watu wa Simba wanajielewa. Angalia leo. Jezi yao imetoka inauzwa 45 ya Simba Sports Club. Sawa. Inagombewa kama watu wanagawa bure. Wao leo wanalazimisha usipokuja na jezi uingie uwanjani. Lazima. Nimeamua sasa mimi hiyo Sports Pesa kamali, mi shehe. Utalazimisha ni kuvaa kamali?
Umlazimisha.
Huwezi kusema hivyo, mtu muache awe na uhuru wake. Kununua jezi hiyo ni matakwa ya mtu. Jezi inanunuliwa mtu pale unapomshawishi na ile jezi inaposhawishi. Sio mlazimishe. Nimeona wanamtaja mpaka yule chawa wao wanamtuma yule. So utoke huko si nani nini michomeko, si michomeko nani?
Mchome.
Wanasema oh, so utoke huko kama yule michomeko ujue utaingia sisi yule michomeko si wenu. Haya, kaamua kuvaa blouse yake ya alotoka nayo nyumbani uwanjani, utamkataza kuingia kati tiketi kakata.
Lakini wenyewe wamejitetea kwamba ile ni clip ya zamani.
Nani?
Ile clip ambayo nilizungumzia.
Ya zamani Ila sasa hivi imerudiwa kwa sababu jezi ili watu wanunue misalaba hii na ile michambo. Maana jezi na michambo kibao na misalaba kama yote. Kwa hiyo mimi niwaambie wajifunze kitu. Wajifunze kitu kwa Simba. Simba ni timu hatari sana. Wiki mzima hii, karibu siku 9 sasa hivi, tuko kwenye wiki ya Simba. Tumeanzia Mafinga, tumetoka Mafinga, tumekuja kufungua matawi Dar es Salaam, tunatembea tutuko, tunafanya mambo yetu. Na hamna mtu aliopewa kitu cha bure, na watu wanaandamana na timu yao, na watu wananunua jezi kama amepewa bure, na watu tiketi wamemaliza. Leo kuna sehemu nimepita tiketi ya 7,000 inauzwa 20,000. Na watu wananunua kama amepewa bure. Wanajisifia kujaza viwanja viwili kwa bure watajaza. Kwa hela hata mmoja wenyewe hawana uwezo wa kujaza watu 60,000.
Kwenye uwanja hata Benjamin Mkapa.
Kwa bure watajaza, kwa hela hata mtu mmoja kujaza uwanja mmoja tu watu 60,000 hawajazi. Wallahi lazima. Ukiona wamejaa basi bure. Wallahi lazimu ni bure. Hawana uwezo wa kununua tiketi kwa sababu timu ya wananchi imeanzishwa na wabeba mizigo. Hamna mbeba mzigo anabeba kilo 700 hapa, akatoa hela 30,000 akate tiketi ngo. Simba Sunderland. Wazungu tuliokuwa na rangi yetu, tuliokuwa na rutuba zetu. Si umeona ngoma ikitajwa, mzigo umeisha. Wanasema umeisha kwa sababu ya Berkane. Kuna kipindi bado siku 6 mechi watu wamemaliza tiketi. Hao ndo Simba na hawakuwajua Simba. Waangalie shughuli yetu kesho mbele ya muhindi wa Kibiti Mbosso Khan. Naona wameenda kumkodi Mama Zuchu. Kweli hawana wasanii.
Wamechukua wasanii wenu.
Wanawakodi wasanii, hawana wasanii kwa sababu hawavutii. Ukiwa una mvuto kila kitu utatoa hela. Leo Mbosso analia kupata tamasha la Simba. Yaani aamini kila akikaa chumbani kwake anajiangalia, kweli mimi ndo Mbosso nimeambiwa nikaimbe Simba. Mbosso Khan mzee, kesho Mbosso Khan anaweka vitu pale. Wamemlilia sana aende kupiga show yao.
Watu wanakula power pale.
Kesho tunagonga pawa mwanzo mwisho, na kesho watu wanagonga viola, kina dada anakata viuno pale na viola.
Lakini ya Viola mliplushoga kijembe nyie.
Wale kwa sababu wameshoboka, kwani msanii wao Aviola wameimbiwa wao na ndo maaviola wao.
Kwa hiyo kesho mnawarejeshea.
Kesho ndo tunawaimba hapo, tunaambia madada wa Simba wote na jezi nyekundu, madada wa Simba wote na jezi ya blue, madada wa Simba wote na jezi nyeupe. Unakata viuno napopigwa jamani Aviola, Aviola na ndo wale kule. Na jezi zao kweli Aviola, kifua mara moja uzi unatoka.
Kaka Shabani, mimi nikushukuru kwa wakati huu.
Nashukuru sana.